Wanawake watumishi wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu akubariki sana. Usinikimbie. Mmependeza, lakini pia naona mnapiga picha. Ni kwa nini mnapiga picha mahali hapa leo? Hasa ni nini hasa ambacho kinafanya leo mpige picha zaidi ya siku zingine?
Leo ni siku yetu muhimu sana kwa sisi WWK.
Ni siku muhimu sana. Hebu waambie wale wasiojua WWK ni nini?
WWK ni wanawake watumishi wa Kristo.
Wanawake watumishi wa Kristo, manake walio tayari kumtumikia Kristo. Nini hasa sasa katika kumtumikia Kristo ambacho ninyi kama wanawake katika sikukuu hii ambayo imefanyika leo hasa mlikuwa mkiamini katika hilo?
Kumtumikia, yani tulikuwa tunaamini kwamba kujitoa kwako kote, kutumika, yani usiwe legelege, utumike, usimame, ufate na namna unavyoelekezwa.
Amen. Mimi nina swali moja ambalo natamani unijibu. Tunaamini wanawake watumishi wa Kristo ni jeshi. Sasa wewe kama mama, neno jeshi ni kwa nini unaamini wanaitwa ni jeshi la Kristo?
Mimi ninachokiamini, mwanamke ni jeshi kubwa. Mwanamke kila sehemu yupo. Ndio, yani nashindwa kufafanuaje.
Kila sehemu yupo.
Yani yupo kila, kwa mwanaume pia utamweka ni jeshi pia.
Okay.
Bila mwanamke hakuna mwanaume.
Ndio, bila mwanaume hakuna bila mwanamke hakuna mwanaume.
Hakuna mwanaume, hawezi kusimama bila mwanamke.
Kwa maneno mengine ni kwamba huduma ya mwanaume ili iweze kusimama inahitaji mwanamke.
Inahitaji mwanamke, ndio maana inaitwa mwanamke ni jeshi kubwa.
Okay, sasa wewe kama mama ambaye ni mama mwenye mume na watoto, una lipi la kusema kwa ajili ya kanisa na wale wote ambao wana familia na wanaohitaji kupata familia?
Mimi ninachosema au ninachowashauri, tuendelee kumtumikia Yesu mahali hapa. Yesu ni kila kitu. Yesu atakaye kufanya kuwa we mwanamke, atakaye kufanya kuwa we mke. Ya, mimi ninachokiamini.
Tuendelee kumtumikia Yesu kwa sababu ndiye anayekufanya uwe hivyo ulivyo.